We, imejulikana JUJA MP George Koimburi, eh? Abduction yake ilikuwa fake. So baada ya DCI juzi kusema itakamata watu wote wahusika, mwenye alisema alimpata, hizo ma interviews zenye walipiga piga, hizo ma recording watawasanya wote na wajue ni nani. So kuna hawa watu watatu walikamatwa kwa DCI. DCI iliwashika, ambaye ni Peter Kerato. Peter Kerato anajulikana sana pale Juja, ndo anakuanga chairman wa CDF. Yeye ndo anakuanga chairman wa CDF. Kuna huyu mwingine anajiita Cyrus Kero. Cyrus Kero Mweha, huyu ni jamaa fulani ako na supermarket. Anakuwa na supermarket kubwa pale tu karibu na ukipita na njia za hii tu ya Thika Road hapo kando. Kuna huyu Karanja Katana. Hawa ndo watu watatu ambao walikuwa close sana na CDF, nini DCI ikaanza kuwachunguza na kuwahoji, na sasa ikajulikana hii story yote ya Koimburi kusema ameadaptiwa ilikuwa cooked na ilikuwa yote ni fake na ni script venye nilikuwa nimewambia. So nataka nikuambie venye yaka kitu kalipikwa. Twende pole pole guys, piga like hapo kama ndo umejoin. So Silva nani huyu jamaa Peter Kerato ndo alikuwa wa kwanza kukamatwa na kuanza kuhojiwa na nani? Na DCI. Jamaa akaelezea vizuri kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza, alienda kuripoti pale kwa police station ya kwamba nani MP ameshikwa, ameadoptiwa. So yeye ndo alienda kuandikisha statement pale kwa polisi tarehe 25 Mei wakati JUJA MP alishikwa. Na akaenda akaandikisha vizuri statement, akasema MP amekamatwa na gari aina ya Silver Subaru. Mnasikia vizuri? Silver Subaru yenye ilikuwa imerejistiwa KBB 096W. What? KBB 096W. Nataka ushike hizo manamba juu kuna kamchezo hapa kalichezo ya manamba plate. Haya. So baada ya kuandikisha hivyo statement akaelezea vizuri, baadaye kesho yake tarehe 26, siku ambaye nani alipatikana kwa majani, msichana wa nani wa MP ndo alimpigia simu, anaitwa Wanjiru. Na wakati Wanjiru alimpigia simu ndo alimwambia ati MP amepatikana wapi? Kwa majani. Uko wapi? Juja. Na mkumbuke kwa news siku hiyo ilisemekana mwenye alikuwa na record ama alituma hiyo information kwa news alisema amepatikana wapi? Kiambu, sijui wapi huko kwa majani. Sawa, tuachane na hiyo, hiyo ishapita. Tuko hapa kwa mambo ya venye kulienda, venye aka kakitu kalipikwa. Sawa sawa. So yeye akaelezea, akaenda mpaka pale maliko hiyo majani mali ilikuwa MP anapatikana, amepatikana, na akamchukua akampeleka kwa hospitali fulani iko pale inaitwa Plainsview Hospital. Inakuanga tu pale karibu na highway. Akampeleka pale, ndo the later huyu MP akachukuliwa akapelekwa wapi? Karen Hospital. Hiyo ni statement enye Peter Kerato, huyu chairman wa CDF, yeye amepeana kwa DCI. Wakakuja kwa the next person mwenye anajiita Cyrus Kero Mweha. Cyrus Kero Mweha ni mwenye sasa inasuspektiwa gari yake ama inasemekana gari yake aina ya Subaru ndo ilitumika kufanya nini? Ku kidnap MP. Sasa sikia kamchezo hapa venye kulienda. So huyu Cyrus anaelezea Kerato, huyu chairman ndo alimpigia simu tarehe 20 ngapi? 24. Unaona? Tarehe 24 May 2025 ndo alimpigia simu na akamwambia anahitaji gari moja ya kuongeza security ya nani? Ya MP. Mnanielewa? So Kerato kwa sababu is a businessman na isitoshe ni rafiki wa nani? Wa MP sana sana, tena mwandani wake, yeye akamwambia sawa, gari iko available, mimi nitakupea gari na in fact mimi nitakuwa na kudrive. Yaani nitakuja ni kwetu kwa hiyo squad. Unaona? So huyu jamaa akajitolea atatoa gari yake ya nini? Ya Subaru. Subaru yenyewe ilikuwa imerejistiwa KDG 1 KDG 803B. Na ukumbuke gari Kerato aliripoti ati imekidnap nani na ni Subaru ilikuwa imeandikwa KBB 096W. Twende pole pole. Nataka ushike hizo namba plate mbili. Sawa. Sasa yeye akapeana Subaru yake enye saizi iko register na inajulikana ni KDG 803B na ni silver pia. Sawa sawa. So Hakuna Subaru mbili ilikuwa hapo, usianze kujichanganya mapema na kupeleka polepole. Yeye akielezea alitoa gari hiyo 20 hiyo, alimwambia hiyo 2020, ati 2024. Alimwambia hiyo tarehe 24, na sasa hiyo ikakuwa ni atatoka kwa msafara. Ataenda yani ampe hiyo backup. Yeye kwa statement yake anaambia DCI wali arrive kwa venye alitoka Kerato alimpea direction aende mpaka wapi kwake. Akienda kwake atapata nini? Kuna wanaume wengine watatu pale. Sawa, awachukue. Yeye alienda akachukua hao wanaume. Venye alichukua wanaume wakakuja, wakukuja na hiyo gari kwa church. Nataka unishike vizuri. Walikuja kuinspect the church na barabara na gari ya nani? Ya Kerato. Unashika? Wakakuja wakainspect venye kunakaa hiyo mapema na wakachom, na Kerato mwenyewe akamwambia wewe utafanya hivi, wewe na hawa vijana wawili nyinyi tokeni. Nyinyi endeni, nitawaambia masaa mtakuja. Sawa. Yeye akatoka na hao vijana. Unaona? Venye walitoka ndo sasa ikakuja baadaye wakakuja wakafanya nini na hao vijana. Yeye anaelezea gari ilikuja ikasimama kidogo kidogo, vijana wakafungua wakafanya nini? Wakateka, wakachukua MP wakamtupa kwa gari na ikaenda. Na venye walienda mpaka kwa hoteli moja inajiita nini? Jacaranda Coffee. Sawa, kamkahawa. Na hapo ndo MP alitoa oda akasema simameni hapa kwa kwanza. Wakaingia hapo wakakunywa chai chai yao nini na wakalala hadi hapo. Walala kwa hiyo hoteli hiyo siku. Mna get the point? Wakalala kwa hiyo hoteli. Na ukumbuke this whole time kuna kagame bado kamechezwa. Kuna huyu driver sasa mwenye anajiita nani? Anajiita Karanja Katano. Karanja Katano all this time ndo alikuwa anaendesha sasa gari ya nani? Ya huyu jamaa anajiita Peter. So after huyu jamaa kunini hapo, walikuja wakachukuliwa sasa na nani? Na huyu jamaa anajiita nani? Anajiita Karanja Katana. Yeye ndo alikuja sasa kuchukua hiyo gari, hiyo Subaru ikiwa imechenjiwa sasa number plate. Wamechukua number plate na nilikwambia hiyo number plate uimark vizuri. Kuna hii number plate ya KBB 096W ambaye ni Subaru yenye inasemekana ilishika nani? MP. Sawa. So after DCI kufanya uchunguzi yao, wakakuja kurealize hiyo number plate KBB 096W si ya Subaru, ni ya Honda, na Honda yenyewe ni gari ya nani? Ya huyu chairman wa CDF Peter Kerato. Unaona? Hiyo number plate yenye iliwekwa kwa Subaru ni ya gari ya nani? Ya Honda ya huyu. Alafu Honda ikawekwa number plate ya nani? Ya Subaru. Unaona venye sasa kamchezo kalichezwa hapo. So huyu nani akielezea hiyo statement yake venye alipeana hiyo gari na venye kulihappen hapo na venye walipeleka huyu mbunge kwa hoteli, na hapo ndo mapishi sasa walianza kupika venye ka video itarekodiwa ya kupatikana na ni wapi na itakuwa haje hiyo usiku before sasa asubuhi waamkie waende wapi pale kwa majani. So huyu Katana huyu sasa huyu mwenye alikuwa na driver sasa mwenye anajiita Karanja Katana, yeye ndo sasa alichukua huyu MP wakiwa na wengine nao majamaa wamefake kuadapt, wakapeleka huyu MP wa Juja mpaka wapi? Kwa majani. Hiyo ni statement sasa driver anapea nani? Anapeana kwa DCI. Anasema yeye aliwachukua kwa hoteli hapo sasa asubuhi, wakaenda moja kwa moja mpaka wapi? Kwa majani. Na isitoshe anasema vizuri, yeye mwenyewe ndo alisaidia MP kurarua hizo nguo. You get? Yeye ndo alisaidia nani? MP kurarua hizo nguo vizuri, na wakakata na wakafake everything, na ikakuwa sasa yote ilikuwa about script. Hata huyo jamaa alikuwa pale akisema ati oh, sijui niliona mtu anainua mkono, alikuwa anaongea lugha sielewi. Wote hawa ni watu walipanga na ni watu wa MP. Hivyo sasa hivyo ndo imejulikana na hivyo ndo statement imetolewa kwa hawa watu wote wameshikwa. Wameshikwa wote. So mtu amebaki kufikishwa kuandikisha statement kwa DCI ni bibi ya nani? Ya Kerato. Ya nani? Ya MP.
Bibi MP ndo sasa amebaki kupelekwa kwa DCI aandikishe statement. Kwa nini yeye pia akachangia kusema siku hiyo kutoa ripoti na kusema venye kulienda ati mzee sijui walikuwa hapo wakishiriki, walikuwa nao magaidi wakatoka na nini nini, yote ika happen. Na huyu msichana mwenye alipiga simu, alipigiwa simu msichana wa MP pia ndo anafaa apelekwe ahojiwe, aseme ni nani alimpigia simu ati baba yake amepatikana wapi? Kwa majani. So DCI na polisi wamenawa mkono, wamesema hawa hawakuhusika kwa hiyo maneno, na ndo wametoa statement yote na ushahidi wote yenye hao wamepata kulingana na uchunguzi wao. Hey, guys, na niliwaambia kwa hiyo video nikasema everything hapa inakaa script, kwa sababu hakuna venye mtu ati itakuwa tu yani ilikuwa inakaa kitu tu inakaa tu ni ka story kamepikwa vizuri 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 mahali.
Comment hivyo.
Anyway guys, kama umewatch mpaka hapo hivyo, make sure umepiga like na umesubscribe pale.
Hii ndio habari imetufikia kwa sasa.
Hizo ndo habari tumepata kwa sasa kulingana na kesi ya Juja MP Mr. George Koimburi. See you later guys.